Leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kilimanjaro ambacho pamoja na mambo mengine, kikao hiki kimemfukuza Daktari Godfrey Malisa aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye chama chetu. Godfrey Malisa amefukuzwa kwenye chama kwa kukosa sifa za kuendelea kuwa mwanachama wa CCM kutokana na sababu ambazo amekuwa mara kwa mara akibeza maamuzi halali yaliyofanywa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tarehe 19 kwenye kikao kilichofanyika mjini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, baada ya mkutano ule, ndugu Malisa amekuwa akitoa matamko ambayo hayaleti umoja na mshikamano ndani ya chama na kwenye nchi yetu. Malisa ameenda mbali sana kwa kusema kwamba ule mkutano mkuu umevunja katiba ya chama chetu. Lakini sisi ambao tulikuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, ambao tulishiriki kwenye mchakato wa kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi, tunasema bila wasiwasi kabisa kwamba hakuna kipengele chochote cha katiba ya Chama cha Mapinduzi ambacho kiliachwa kwenye mchakato ule. Kwanza, baada ya azimio lile, Sekretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ilikaa na kuandaa agenda kwenye kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo agenda hiyo ya kumpata mgombea wa CCM iliwasilishwa kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa, na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa pamoja, kwa kauli moja, waliunga mkono azimio la kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Aidha, tulitoka tukaingia kwenye mkutano tukapiga kura. Wajumbe wa mkutano ule walikuwa 1924 na kura zote zilisema Samia awe mgombea, kwa sababu hakuna mjumbe kati ya wajumbe 1924 ambaye alipiga kura ya kupingana na uamuzi ule ambao tumeupitisha. Kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa kanuni za maadili ya chama chetu, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3, naomba kunukuu, B kinasema mwanachama au kiongozi atakayekataa maamuzi ya kikao halali cha chama atakuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu na ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizi. Lakini C inasema mwanachama atakayekataa kumuunga mkono mgombea wa CCM aliyeteuliwa na kikao halali cha chama na akithubutu kufanya kampeni za siri au za wazi kumhujumu, atakuwa ametenda kosa la usaliti na anastahili adhabu ya kufukuzwa wanachama. Lakini kama haitoshi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo sheria mama ya chama chetu, ibara ya 89 kifungu kidogo cha 4 na nukuu, kazi za halmashauri kuu ya mkoa kwenye kifungu cha 4 cha 14 kinaeleza waziwazi kwamba kumwachisha au kumfukuza uwanachama mwanachama yeyote endapo itaridhika kwamba tabia na mwenendo wake vinamuondolea sifa za wanachama. Kwa hiyo leo kikao cha halmashauri kuu ya mkoa Kimetimiza matakwa ya katiba ya kumuondosha huyu msaliti ambaye amekuwa akipingana na maamuzi halali ya kikao kikubwa kuliko yote, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya CCM mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho au mkutano wa mwisho kwenye chama chetu, na hautakiwi mtu yoyote kupinga. Lakini ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambie Daktari Malisa ama Daktari Godfrey Malisa anajiita kwamba ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Halmashauri Kuu ya Mkoa inasema si kweli, kwa sababu Malisa alikuwa kwenye chama cha TLP, akavurugana na wenzake kule, akahamia chama cha NLD, akavurugana na wenzake kule, akahamia chama cha NCCR Mageuzi, mpaka akagombea na urais. Akigombea nafasi hawezi kushinda. Ilipofika 2020 ndugu Malisa akaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Alijiunga na chama, lakini muda wote akiwa kwenye chama tulikuwa tunamlea, tunamfundisha maadili, tunamwelekeza nini kinapaswa kufanywa kwenye chama chetu, tofauti na vile alivyokuwa kule upinzani. Lakini pamoja na hayo amekuwa akikiuka taratibu za chama. Ndio maana leo baada ya kutoa matamko yake zaidi ya mara tatu, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa imemfukuza wanachama. Kwa hiyo tunatangaza kwamba, na Watanzania waelewe, kuanzia leo Dr. Godfrey Malisa si mwanachama wa CCM tena.